Ya kutengeneza sera nzuri, sheria nzuri, miongozo mizuri ili muweze kuchimba madini kwa amani, usalama na kwa maendeleo ya uchumi wenu, uchumi wa mkoa na uchumi wa taifa la Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameniambia nije niwaeleze, ataendelea kutatua changamoto zenu za kimiundombinu. Nimesikia hapa kuna changamoto ya barabara hazipitiki. Niwahakikishieni, tutahakikisha barabara, kwa sababu kuna uchumi mkubwa, ziweze kupitika. Ndugu zangu, tutahakikisha huduma za maji huku zinakuwa za uhakika. Niwahakikishie, tutahakikisha umeme unakuja huku ili muweze kuweka mitambo ya kisasa na muweze kuongeza thamani ya madini yenu.
Ni nyingi, kwa maana tulikuwa tunakosa muda hata wa kufanya kazi, maana watu wanavunjika moyo. Ukiangalia tumepambana, tukalipambania hili eneo tangia nyuma tulivyopewa na Mheshimiwa Rais, lakini imefika katikati watu wamejitokeza na kutaka kutupora maeneo yetu.
Kuna changamoto ambazo zilikuwa zinaingia za ukilitimba, watu kutaka kujimilikisha maeneo kwa lazima zao kwa kutumia nafasi zao za fedha. Kingine changamoto ambao uongozi hapo wa kata ulikuwa sio mzuri kwetu sisi. Kwa hiyo michango na mambo mengine yalikuwa yanakwenda sivyo ndivyo wanavyotaka serikali, wao walikuwa wanapeleka kwa mapenzi yao. Na nishukuru sisi tuko nasi jumla bega kwa bega kwenye serikali, ulipaji wa tozo zote za serikali kwa kujitolea, ima kwa michango serikali inavyohitaji. Tatizo ni kata. Uongozi wa kata wajitahidi sana kuwa wanaweka mambo wazi kuhusu mapato ya serikali.
Tulipofika kitabu namba 7 mpaka 15 ndio shida ilianza hapa Nyaligongo. Wananchi walikuwa wanapelekwa kwenye eneo wanaliita city. Kweli si kweli? Kuna eneo inaitwa city, eh? Ehe, tukasema hilo haliwezekani, na sisi kama viongozi tukawaambia mtabaki kwenye eneo lenu, na nikawaambia kazi ziendelee. Kazi ziliendelea, kweli si kweli? Na nikawaambia ili kazi nione zimeendelea, nione zahanati ile imepanda mpaka kwenye renta, kwa sababu huko Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunazaa Jumamosi na Jumapili.